Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mei 5 mwaka huu 2019, Yanga inatarajia kufanya uchaguzi na orodha kamili ya wagombea tayari imetoka na ikatufikia hapa moja kwa moja, ambapo nafasi ya mwenyekiti inagombewa na watu wanne. Yuko Baraka Igangula, yupo Dr. Jonas Tiboroha, yupo Elias Mwanjala na Dr. Mbete Mshindo Msolla. Lakini nafasi ya makamu mwenyekiti inagombewa na Frederick Mwakalebela, Janet Mbene, Titus Osoro na Yono Kevela, pia wako wanne. Lakini kwenye nafasi ya wajumbe wako watu 21 wanaogombania nafasi hii, na nambari 1 yupo Saidi Mohamed Kimji, yupo Hassani Yahaya, Arafat Haji, Suma Mwaitenda, Hamad Islam, Dominic Albinas, Sharif Amur Makosa, Engineer Bahati F Mwaseba, Engineer Leonard Marango, Haruna Batenga, Atanas Kazingwe, Ramazan Said, Salum Rupia, Dominic Francis, Sharif Amir, yuko Benjamin Mwakasendo, Christopher Kashiririka, Ali Msigwa, Frankie Kamugisha, Saidi Kambi pamoja na Sylvester Haule. Hawa ni viongozi ambao wanawania nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu wa Yanga Mei 5 mwaka huu. Na ndani ya klabu hiyo hiyo ya Yanga, taarifa ambazo zilitufikia ni kwamba Mrisho Ngasa, mshambuliaji huyo wa Yanga, amefuta ndoto za Azam kuwania ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu kutokana na bao lake alilofunga dakika 13 kuongeza pointi kwa Yanga na kuacha wapinzani wao mikono mitupu. Mchezo wa Azam na Yanga uliochezwa uwanja wa Uhuru ulikuwa na ushindani mkubwa, huku Azam wakitumia nguvu nyingi kusaka ushindi, ila juhudi zao zilikwama baada ya kushindwa kupata bao kwenye mchezo huo. Kocha meja mstaafu Abdul Mingange amesema kuwa timu yake kwa sasa imepoteza matumaini ya kutoa ubingwa msimu huu. Azam ipo nafasi ya tatu baada ya kucheza michezo 33, imejikusanyia pointi 66, huku kinara Yanga ana pointi 77. Wote wamebakiza michezo mitano na Simba yenye pointi 69 imebakiwa na michezo 10 ikiwa nafasi ya pili. Mambo yamekuwa namna hiyo kwa Yanga wakitarajia kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.